Kunavyo baadhi ya vitu ambavyo vinaaminika ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania kwamba msanii ukiwa na kipaji chako lakini ukatafuta kiki, ukawa na mabodyguard lakini pia ukawa na machawa, ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaikuza brand yako. Kwa upande wa Harmonize imekuwa ni tofauti this time around, amevurugana na chawa wake au mtu ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu na si mwingine mtu mzima na Mwijaku. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusanue nacho ni kile ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Harmonize, the way ambavyo Harmonize amemtibua Mwijaku, wengi tukimfahamu kama DC wa Insta au wengi tunamfahamu kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi wake ambaye anafahamika kama Mwambe Burton. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, the way ambapo Mwijaku ameweza kuanika kila kitu ambacho anakifanya Harmonize. Lakini mwishoni mwa video nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utafanya vipi? Utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini vile bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tulishajiunga na sisi na yale maentertainment yetu makali ambao una deserve kuyapata kutoka Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock za entertainment zote kama zafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali wote ambao umekuwa na deserve kupata kutokea Elly Media. Unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Alama ya kengele kitokea utaibonyeza. Shout nyingi ziende kwa wanetu Angelina Kasembe na Imana Job ya Mungu Nene Kafasi Korongo, Mr. Sinia, lakini pia Angelina Kasembe ni watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwa comment section. We do appreciate your love. We do say thank you for each and everything. If you got a comment, utadropisha comment yako kwa comment section. Love lenu limekuwa na tufaa sisi tukifeel more energetic and motivated to our job na kuletea ule wenye wote mkali ambao uko na deserve kuupata kutokea Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kabla sasa kana mbali, nipende kutoa shout kwa watu kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mna show love sana kwenye comment section as I told you before, love lenu at first to more energetic. Lakini watu kutoka ndani ya mipaka ya 256 pia tuna appreciate 255 Bongo Tanzania ndio usiseme. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kumake headline ni baada ya Harmonize kuandika kwamba hivi sasa hataki pisi yoyote, na amesema kwamba kipendwa na Mungu inatosha. Pia akaongeza kuwa kwa sasa hataki machawa wala wasemaji. Mwijaku ameamua kujibu kauli hiyo kutoka kwa mtu mzima Rajabu Abdulkadir CEO wa lebo ile ya KMW, mtu mzima Harmonize ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Na cha kushangaza kabisa, Mwijaku ameibua mada za Harmonize kufanya vitu tofauti tofauti na mama pamoja na mtoto wake. Hapa nadhani mnaelewa huyo mama na mtoto wake ni akina nani, lakini kiukweli wanapoelekea watu hao sio pazuri kabisa. Namzungumzia Harmonize pamoja na mtu mzima Mwijaku, wengi tukimfahamu kama Mwambe Burton. Hata kama ni kutafuta attention kwa ajili ya ngoma mpya ambazo Harmonize ametangaza kuziachia siku ya Ijumaa, nadhani ni kitu ambacho kimeweza kwenda mbali na swala la Harmonize kuweza kukutana na mama, lakini pia kukutana na mtoto. Najua unaelewa kitu gani ambacho nakimaanisha. Sasa kupitia katika ukurasa wa Twitter wa mtu mzima Mwijaku au wengi tukimfahamu kama Mwambe Burton, amepita katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi au kwa ubora wa dash dash unazofanya na mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni mwako. Akawa ameweka neno ambalo sitaweza kulirusha hewani, akasema mkubwa wewe. Hicho ndio kitu ambacho mtu mzima Mwijaku aka Mwambe Burton, kitu kimfahamu kama DC wa Insta, ndicho kitu ambacho ameweza kumjibu mtu mzima Rajab Abdulkadir, namzungumzia CEO wa lebo ile ya KMW. Lakini pia kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni pale ambapo mchumba wa Harmonize ambaye tayari ameshamvisha pete, anamzungumzia mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kuwa ameandika naye pia kupitia katika Insta story yake na kuandika kwamba leave me alone, akiwa anamaanisha kwamba niache kama nili, yani niache peke yangu. Ni wakati ya kauli pia ambayo imeweza kutengeneza maswali mengi na vichwa tofauti tofauti vya habari duniani, ikihusisha Harmonize kuweza kuachana pia na Kajala, lakini ukiachana na hivyo ni Harmonize kuweza kutibuana na mtu mzima Mwambe Burton, wengine tukimfahamu kama DC wa Insta, wengine pia wakimfahamu kama Mwijaku ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanavaa uhusika tofauti tofauti. Anaweza akasimama kama msemaji, lakini anaweza akasimama kama mtangazaji, muingizaji pia, lakini pia motivation speaker na vitu fulani kama hivyo. Sasa anaweza akasimama pia kama chawa na vitu fulani kama hivyo. Sasa ni vitu ambavyo vinazidi ku make headline this time around katika mitandao ya kijamii. So let us well and see, tutaona ni kitu gani ambacho kita happen kikihusisha wawili hao. Lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea comment yako ikidondoka kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Nipende kutoa shout kwa wanetu wote ambao mmekuwa mna show love sana kwa comment section. Nipende kuambia kwamba love lenu linatufanya sisi tuwe more energetic and motivated to our job na kuletea ule unyang maote mkali ambao mmekuwa mna deserve kuweza kuupata. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutrend na ngoma zake, akiwa ameendelea kushikilia namba 1 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini pia anazidi kushika namba 1 na 2. Namba 1 akiwa ameishika na ngoma yake ya Ameloa ambayo amemshikisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Ni ngoma ambayo ina viewers zaidi ya milioni 3,500,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza siku 8 katika mtandao huo, huku ikiwa imekaa namba 1 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata likes zaidi ya 82,000, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000, huku comments zaidi ya 7,800 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hii kupitia katika ukurasa wa Instagram. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma ya Ameloa ya mtu mzima Jeshi Tembo Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni ina viewers zaidi ya milioni 2,200,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza siku 6 katika mtandao huo, imekaa namba 2 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini likes zaidi ya 37 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii na comments zaidi ya 2,800 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hii ambayo imepanda kwenye YouTube channel pia ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW, wangi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkaal, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba tuko na maoni yako tunadropishia kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, tuko moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi ya video utaona ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tutashajiunga na sisi na yale ma entertainment makali utakuwa ukiishi nayo, na sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kukusanua. Hatujajua ni kitu gani ambacho Harmonize pia ataweza kukijibu kwenda kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amemwambia issue ya yeye kuwa na mama lakini pia kuwa na mtoto. So let us well and see, tutaweza kuona kitu ambacho kinazidi ku happen kikiwahusisha wakali hao wawili hao, namzungumzia Harmonize pamoja na mtu mzima Mwijaku. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, utaweka kwa comment section, tutakumbuka kitu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Boom shakalaka.